Habari yako dada?
Nzuri, habari yako?
Safi tu, mzima?
Mzima.
Mbona upo mazingira haya alafu tena upo peke yako, alafu umekaa hapa?
Amna, nimekuja kufanya tourism tu ya maeneo haya.
Tourism? Ah. Sawa.
Yes.
Unaitwa nani?
My name is Maila. Vipi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Simon.
Yes.
Ningependa tufahamiane zaidi.
What's your name?
Watanzania sisi jadi yetu kufahamiana na upendo ni ukarimu wetu. Sasa ningependa sana kama ningepata mawasiliano, namba yako.
Promote.
Eh?
Promote.
Eh?
Promote.
Eh?
Promote.
Kuwasiliana. Eh.
58. Maila.
Maila.
Yeah.
Natuma SMS hapo utaiona.
Ah, sawa.
Ah, sawa. Nashukuru.
Nani jina?
Simon.
Ah, sawa.
Tutawasiliana tena.
Okay, sawa, karibu.
Asante. Bye.
Haya, sawa.
Habari yako dada?
Nzuri, mambo.
Safi tu, mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu si jambo kwa kweli. Vipi, mbona uko peke yako maeneo haya?
Maeneo haya nimekuja kufanya tu tourism, maeneo haya afu nitaondoka.
Umesema umekuja kufanya
tourism?
Ah.
Yes.
Anyway, tuachane na hayo. Unajua maeneo haya sio salama sana kukaa peke yako. Mimi naomba nikushauri kitu kama hutojali. Sawa dada. Mimi siishi mbali sana na maeneo haya.
Yes.
Kwa nini tusitoke? Eh? Ukaenda walau hata nyumbani tu mara moja, tukazungumza mawili matatu, halafu mambo yake yataendelea.
Maeneo haya?
Eh.
Ni sehemu gani?
Hapa unakwenda ukikunja hivi, ukikata kona hivi. Hapa hivi. Unajua kuna mzee mmoja ana tumbo kubwa. Alafu yeye yuko mbele yangu, mimi niko nyuma yake.
Na yule mzee?
Eh.
Amepita hapa, ameenda huko. Sasa nikajua tu mpita njia, kumbe anakaa karibu na wewe.
Aha, amepita muda sio mrefu sana. Basi nakuomba dadangu twende. Alafu utakuja kufanya tena hiyo nini tourism yako. Eh? Yaani inamaanisha tuna go after return. Eh. Basi twende.
Ah, sawa, tunakaa muda gani?
Sio muda mwingi sana. Ondoa shaka.
Sawa?
Maana kuna sehemu nitakiwa ningeenda kufanya tourism sehemu nyingine.
Usijali, hiyo utarudi utafanya. Sawa eh? Basi nakuomba twende basi.
Ah, sawa, hamna shida.
Eh? Twende bwana. Ondoa shaka, mimi ndo Father House. Uwe usiende mbali na mimi bwana. Unajua mimi bwana nataka tu nikwambie kitu kimoja cha msingi. Sogea hapa bwana. Una mashaka ya nini? Eh?
Hamna, hata sina mashaka, naangalia tu mazingira.
Unakuwa na mashaka mashaka na mimi manake nini bwana? Mimi unaona huu mjengo.
Na huu mjengo.
Ehe. Alafu na huu hapa. Eh? Alafu hapa hivi hapo umeona hapa huu mpaka umeenda umekunja hivi ukapandisha, alafu hapo ukakunja ukanyongorota ukaja mpaka. Mimi ndo Father House. Yaani mimi ndo baba mwenye nyumba.
Sawa, hii nyumba.
Mimi nikupe sifa. Kwa kitu ambacho umekifanya leo. Ni kitu kizuri sana. Nimependa. Jamani, ya Mungu utaniua mimi mtoto mwanamke mwenzako. Nakwambia ukweli. Nikuulize tu kitu. Kwanza umeenjoy?
Ah, kuenjoy lazima.
Umeenjoy eh? Haki ya Mungu. Upo na kijana wa sasa umri wa zamani.
Amina.
Bwana. Ndio mimi, kijana wa sasa umri wa zamani.
Ha? Maila.
Hey, naye nini?
Na michezo unayoanza nimekujua Maila.
Kwani wewe nani?
Maila wewe. Wewe bwana, mimi ndugu yako huyu unamjua wewe.
Kwanza wewe baba naomba uache shobo. Eh? Hivi ushakupigwa wewe? Na kuuliza ushakupigwa? Yaani nitakupiga ngumi ambazo hujawahi kupigwa katika nchi hii. Eh?
Wewe unataka unipige mimi?
Unakaa. Kwa hiyo unabisha.
Amna, mimi wewe sipo huko, sawa?
Eh?
Mimi niko kawaida tu, mimi nikaa naongea kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe, mimi nakutetea wewe. Wewe bwana umejisaulisha, kakako akifika hapa kivumbi hapa.
Kwani wewe nani? Mbona sikujui?
Ha, wewe unijui mimi?
Kutambui.
Sawa, wewe unijui, huyu naye, wewe baba naye unijui. Wanaume
Wewe baba, wewe kwanza naomba unisikilize nikwambie kitu kimoja. Eh? Mimi wewe huwezi kuniambia eti habari za kaka yake. Eh? Mimi kaka yake na mimi tunahusiana nini? Alafu eti uniambia mimi kaka yake namjua. Ye nani? Ye Mungu? Eh? Ye Mungu nakuuliza?
sawa, sawa, sio Mungu lakini sawa.
Sogea bwana.
Mimi naongea kwa faida yako mwenyewe. Wewe ule akija hapa.
Wewe nenda bwana.
Sawa, mimi naenda lakini zimefika hivi. Zimefika.
Zimefika kwenye nini sasa? Makaburini au? Mwambie azipeleke.
Zifikishe huko huko nakozipeleka.
Azipeleke. Eti baby. Unajua watu kama hawa, kwanza mimi nataka nikuulize kitu. Unamjua vizuri huyu?
Mimi hata simjui.
Eh?
Nashangaa tu amejipitisha pitisha kwa ndio jina langu.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Ondoa shaka. Eh? Mimi ndo Father House. Kwanza hakuna siku ambayo umenifurahisha kama leo. Unajua leo nimefurahi kwa kweli. Yaani kitu ambacho umekifanya sikuwahi kutegemea kama nitakipata.
Unaonyesha umefurahi, maana unaongea muda wote kuhusu hiyo issue.
Kufurahi muhimu, kufurahi muhimu. Sasa mimi naona tusipoteze sana muda. Naomba tu nikutoe, maana hapa tayari kimeshaingia kidudu mtu. Tugo alafu ni litani. Au unasemaje?
Haya, hamna shida.
Basi twende. Wewe nani bwana? Wewe bwana kama unataka zipeleke bwana.
Mama huyo.
Karibu.
Asante shao.
Marahaba, vipi hali?
Safi.
Za huko utokako?
Huko safi bwana.
Karibu tukae.
Asante.
Karibu. Tukae hapa.
Awe sawa mimi sai. Haraka kidogo.
Haraka ya nini? Sasa tutatambuzana huku umesimama mwanangu. Si tukae.
Mimi sai mama.
Karibu.
Asante. Mama sasa hivi bwana, huona unapendeza, unanenepa mwenyewe.
Asante mwanangu.
Samahani.
Ehe.
Mimi hapa bwana na shida.
Ehe. Shida gani?
Huyu mwanao nimemkuta.
Nani?
Huyu Filiposi mashine ya kazi.
Ah, unamzungumzia huyo.
Kaitwa sasa hivi akakamata wahalifu huko barabarani.
Nilikuwa na shida naye.
Hayo maagizo nipe mimi tu, mama yake akija nimwambie.
Yaani ningemkuna mwenyewe ndo ningemwambia, yaani wewe hapo bwana, yaani naona kama ya hivi, ila yeye mwenyewe ningemku. Sawa mama, mimi naenda.
Sasa unaondokaje hujanipa maagizo? Usinipe maagizo mimi nije nimwambie. Mimi si ndo mama yake. Kwani kuna tatizo?
Amna, mimi naenda bwana. Nakuja muda mwingine.
Wewe ulikuwa wapi zamani yote? Ulikuwa wapi?
Kwani sikukuaga?
Hata kama umeondoka mwanangu. Toka muda ule mpaka saa hizi.
Mama, niko supermarket. Si unajua kabisa hali hapa unavyojua mama.
Hivi mwanangu, naomba nikuulize. Kuna mtu yeyote anaweza akakurekebisha wewe tabia pasipo mimi, mama yako? Kwa hiyo ukienda kinyume, mimi nikuangalie tu.
Hayo ni maneno.
Kwa sababu wewe mtoto umekuwa yani nikisema tu unapandisha sauti, kwa hiyo mimi nikuogope.
Sikiliza mama, wewe ni maneno hata kwenye kanga yapo. Mimi nimekuaga naenda supermarket. Sasa kwa nini uniulize tena?
Hivi kweli tu ninavyokuambia kwamba umekuwa, ni kweli unataka kujipa kwamba wewe tayari umeshakuwa?
Mama, hivi unanionaje? Mimi mtoto.
Hongera.
Asante.
Dunia itakufunza.
Asante.
Haya mama.
Maila. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Alafu napiga simu zangu haupokei. Sometimes napiga haupatikaniki. Unanifanya nachanganyikiwa.
Kwa hiyo wewe umetoka toka zako huko umekuja hadi hapa nyumbani. Hujui na matatizo gani, na shida gani. Kwa hiyo simu yako nisipopokea na kuwa gumzo au?
Ni kitu ambacho kimenishangaza kwa sababu ninaomba tu tuwe karibu. Sasa nashangaa kunifanyia kitu kama hiki ambacho mimi kiukweli binafsi yangu sijapendezwa nacho. Ndio maana kila saa nikaa najitahidi, huyu mtu mbona hapatikani? Na hata kama akiwa anapatikanika, mbona hupokei simu zangu? Sijajua nini shida kwako.
Kwamba mimi hapa nyumbani sina kazi. Na wewe kabisa mazingira yenyewe ndio yapo hivi. Sasa wewe unakuja hapa lawama lawama. Kwanza alikwambia uje hapa nyumbani ni nani? Mazingira yenyewe ndio kama hivi unavyoyaona.
Nimekuja mwenyewe.
Eh?
Nimekuja mwenyewe. Na
Sikiza nikwambie mambo mengine ya kuyaongea huko sio hadi uje hapa nyumbani.
okay, sawa. Tunaweza kwenda kwangu mara moja.
Yaani nitoke hapa nitoe mguu wangu hapa niende huko bila hela. Na hapa nyumbani nampaachaje mamangu mwenyewe anaumwa, hali yenyewe ndio kama hivi.
Maila, kama ni hela twende nyumbani ukaichukue.
Sikiza nikwambie kaka. Yaani nitoke hapa nyumbani nikufuate huko nikachukue hela. Hivi unajisikiaje? Unanionaje kwanza? Kwa nini usinipe hapa nikamwachia mama?
Sasa hapa sijatembea nayo.
Kama hujatembea nayo.
Ndio maana nimekwambia twende nyumbani.
Hivi unanichukuliaje? Naondokaje hapa nyumbani mimi?
Yaani hauna hata huruma.
Huruma ya nini?
Maila. Kuna nini huku nje? Mbona nasikia kelele moja kwa moja?
Mama, sio kila kitu nikwambie, mambo mengine naweza kuyamaliza mwenyewe.
Maisha yako wewe hayanihusu mimi, si ndio?
Naweza kukuhusu lakini mambo mengine hayakuhusu kivyovyote mama.
Hivi huko chuoni mnajifunza kuwajibu hivyo wazazi wenu, si ndio?
Uko chuo umenipeleka mimi nikasoma respect au nikasoma development? Mambo ya chuoni na hapa ni tofauti.
Kwa hiyo umekuwa, si ndio mwanangu?
Of course nimekuwa.
Sawa. Kwa kuwa umekuwa mwanangu, yajue kila kitu uyajue. Nimekuacha uhuru kuanzia sasa.
Asante.
Sitokufuata tena.
Mama, mimi nimekuja. Samahani kwa tukio ambalo limetokea hivi karibuni. Nimekuja hapa kwa sababu ya kuomba msamaha kwa sababu tukio lililoendelea hapa halikuwa zuri wala halikuwa jema. Hivyo kwa busara zangu mimi nimetoka huko kuja kuomba radhi mama yangu.
Sawa, nimekuelewa. Kwa kuwa umeona kosa kile kitendo alichonifanyia yule binti yangu, na wewe ukakubali kuondoka naye pale alipokuambia twende zetu, ina maana nilishangaa kidogo. Ungefanya busara kama jana ile ile, ungesema kwamba kwa nini tuondoke na wakati umemkera mama bado anaongea.
Ingekuwa sahihi kuliko umeenda kwanza kufikiria ndio unarudi leo. Lakini yote kwa yote sio mbaya. Tufanye tu yameisha.
Nashukuru sana mama yangu. Lakini ujio wangu mimi ni moja ya jambo lingine tena, ukiachana na ile la msamaha.
Jambo gani tena?
Ni huyu binti yako.
Binti yangu tena?
Ndiyo mama.
Nakusikiliza.
Kiufupi nikaa nataka nikutoe wasiwasi na nikufikishie ujumbe huu ili usiwe na hofu, na wasiwasi wala hofu kuhusu binti yako. Ukweli kwamba nimetoka kumpenda sana binti yako. Na ndio maana jana alivyokujibu majibu kama yale, nikaona sio vyema mimi kama mimi ni mtoto pia, alafu mama anajibiwa majibu kama yale, alafu na mimi nikiwepo. Ndio maana nikaja kuomba radhi ili nipate nafasi ya wewe na mimi na wewe kuongea japo kidogo tu kama hivi.
Hivi kwa mila na desturi za Kiafrika, hili swala unaloniambia liko sahihi kweli?
Samahani kama nitakuwa nimekuuzi, lakini na najua kama nitakuwa nimekosea mama utanirekebisha, lakini ukweli ni kwamba binti yako nampenda sana. Na nimeona niliseme hivi kwa sababu ni moyo tu unahitaji kusema hicho kitu. Lakini kama nitakuwa nimekosea sana mamangu, naomba unisamehe.
Basi niseme sawa, nimekuelewa. Nimeshakuelewa kijana.
Asante.
Simoni.
Maila.
Nilikwambiaje tabia za kuja nyumbani nilikwambiaje?
Maila, nimekuja nyumbani kwenu kumtoa mama wasiwasi juu ya jambo langu mimi na wewe. Kwani kuna ubaya wowote hapo?
Sikiliza nikwambie. Toka umeanza movement za kuja nyumbani hujawahi kukaa na mimi ukajua kasoro yangu ni ipi. Sijui nini. Kwanza mimi nimetoka chuo nashangaa tu vijana mnakuja kuja tu pale nyumbani siwaelewi. Mna shida gani?
Maila, ule niliofanya sio ujinga.
Ila ni nini?
Maila, ni kuwatoa wasiwasi wazazi. Sasa wewe unaona tunaishi hivi hivi kuja kuja kwenu mara kwa mara, afu wewe unakataa mimi kuja kwenu mara kwa mara. Sasa kwa nini sasa ninapoenda kumtoa wasiwasi mamako unakuwa mkali hivyo?
Haya, unajua kutoa mali, unanijua mimi? Unajua naishi wapi, natokea wapi, huelewi. Unaniona tu mtaani from nowhere unakuja nyumbani kuja unitolea mali. Hivi unajisikiaje?
Lakini Maila, sikuwa na lengo baya.
Hizo jitihada zako kawafanyia wazazi wako huko kwenu kutafuta maisha, sio kwetu.
Sawa.
Umenisikia?
Sawa, lakini sikuwa na lengo baya kabisa Maila.
Uko na lengo baya unamaanisha nini? Wewe kilichofanya uje nyumbani ni nini?
Lengo langu lilikuwa ni kukuoa wewe. Lakini kwa sababu wewe hauhitaji, basi nashukuru, asante sana.
Umuoe nani? Namba yangu futa. Kuanzia leo usije nyumbani nisikuone na mamangu mkome. Yaani kabisa kama unataka ndoa wewe mamako, mimi sitaki kabisa ndugu tena. Umenisikia?
Sawa.
Sasa baba, kwa sababu ulikuja, ulikuwa unaenda huku, ulikuja huku nyumbani, ulikuwa unaenda huku. Ugeuke baba, uende uko unakoenda, usiku mwema.
Maila.
Kuanzia leo usinijue, nimemaliza. Mimi naenda.
Maila.
Hapa amna mimi hapa chemi hapa mimi ui mimi au
Eh? Eh? Aliacha nimeacha ofisini wewe.
bana mimi hapa bwana, mimi na matatizo sana, mimi na shida.
Wewe una shida gani?
Yaani kwanza huyu bwana Njechele huyu. Mimi kiukweli bwana Njechele ana oya.
Sasa Njechele amekufanya nini Njechele? Maana bado hujaniambia vizuri, sawa?
Mimi nimemkuta bwana Njechele yupo na dada yako. Bwana mimi nimemkuta bwana Njechele yupo na dada yako, nikamwelekeza bwana wewe, hujui huyu ni ndugu yetu wa afisa usalama. Yeye akasema bwana mimi akanicholea red belt akaniambia bwana wewe njoo tupigane.
Ha! Yaani wewe kufanya nini?
Unajua alichonifanya? Bwana Njechele kanigucha bila kunichika mimi hapa.
Ha? Yaani Njechele anafanya makosa mawili kwa wakati mmoja, sawa? Kwanza ametembea na dada yako, si ndio? Eh?
La pili, yani amekugusa bila kukushika. Njechele hivi hafahamu kwamba mimi ndio mwamba hapa? Hafahamu.
Mimi mwenyewe nikamwambia bwana, unamkumbuka huyu ndo alipiga Wachina 19 mama zao walikuja wanalia pale.
Ule uliona ile?
Mimi niliona.
Njechele pia amesahau kwamba mimi ambaye nilicheza movie ya nani? Bruce Lee. Sehemu ya ngapi? Ya pili. Hajaona ile picha?
Naona hajaona, tumpelekea akaione vizuri pale pale.
Aha, sawa. Sawa. Mimi nilikuwa mipakani huko. Sawa? Tumeshika container ya mipira.
Mipira, magoji.
Wewe. Mipira ambayo wanatumia binadamu.
Hata hivyo hivyo.
Tumeikamata kwa mipakani, sawa? Sasa twende nyumbani, sawa? Ili swala nataka wewe na mimi tuliweke sawa.
Imeisha mia imeisha hiyo.
Njechele kaisha. Njechele kaisha. Sasa wewe nyumbani huko na wewe.
Oh.
Hivyo.
Twende. Baba chichama.
Nama.
Sasa mwanangu, mimi nataka nikwambie kuhusu huyu dada yako. Kuna kitu kimenifika hapa kuhusu dada yako. Dada yako siku hizi haambiliki, hasikiki, haambiwi chochote. Dada yako ana tabia mbaya. Dada yako ananijibu vibaya. Dada yako hafanyi kazi yoyote. Ukimtuma kazi hana mpango wa kufanya kazi yoyote. Na majibu yake hivyo hivyo. Na tabia ninazozisikia huko mitaani kwa kweli zinanikera. Hivyo nimekuambia ili na wewe unisaidie mwanangu.
Lakini mama, huyu mtoto wa kike atakushindaje? Utakuwa mchapata kibao.
Hivi ninavyokuambia ina maana yamenishinda. Mtoto ukimuona jinsi anavyonijibu hata wewe mwenyewe huwezi kuvumilia.
Mama, wewe ni mwanajeshi wa zamani, sawa? Mimi nimelisi kwako wanajeshi huu. Sasa atakushinda vipi huyu?
Nasema hivi mwanangu, nimetumia huo ujeshi wangu, nimeshindwa, ndio maana nimekwambia wewe. Hivi ina maana huko chuo walikuwa wanajifunza tabia hizi anazonifanyia?
Mama, Nani unachoniambia sasa naunganisha matukio. Kutokana wakati narudi hapa, sawa? Bana hata nilikuwa sijapumzika. Nimekuta Chikungugu. Akaniambia hivi.
Chikungugu huyu huyu unayemjua?
Huyu huyu. Umeona? Akaniambia kwamba dada yako nimemkuta akitoka ndani kwa nani? Njechele.
Njechele huyu?
Huyu huyu.
Lakini yote haya ninayokuambia, mimi ninapokuambia na watu wanavyoniambia, wewe si ulikuwa unanibishia? Unaona kama mimi na yani mimi kama simtendei haki au sijui namuogopa au sijui vipi. Binti amekuwa mkali, sio binti yule unayemjua wewe, yule mdogo wako sio yule tena.
Njechele ananitafuta, sawa? Njechele anachezea hii familia.
Ndio nataka unikomeshe.
Sasa anapoelekea patawiva. Nitamkomesha.
Ndio nataka unikomeshe. Mimi kukusomesha kwangu wewe sasa hivi najivunia wewe kama askari. Nataka utumie uaskari wako.
Sawa. Sawa.
Mpaka nihakikishe hawa watoto, hawa vijana wanayemfuatilia huyu binti, anayewapa kiburi, wanayempa kiburi, wakomeshe.
Mama, swala hili niachie mimi. Yaani kwa kuwa nimesharudi, niachie mimi hili swala. Limeisha. Hili bati gumu lingepasuka.
Ndio nataka sasa ukanikomeshe wale vijana wanayemharibia mwanangu maisha.
Sawa. Mama, nakwambiaje mama, sawa. Njechele amechezea moto. Leo hatakoma leo.
Sasa na jiko nalo.
Hii silaha.
Silaha sasa mwanangu mimi nitapikia nini likishapasuka? Mambao yapo kibao pale. Makorokoro yapo kibao, chukua hata lile mpini la baskeli lile. Nenda kamfanyie vitu vyako. Sasa hili jiko hili ndio tunalopikia.
Sasa
ukiliharibu sasa tunapikia nini mwanangu?
Basi ingia ndani ukaletie mswaki.
Tena mswaki. Hivi ndio kuchanganyikiwa nilivyokuambia haya maswala au ni nini? Unajua wakati mwingine achaga mbwembwe. Mimi nimekwambia kabisa. Yule binti yule ninataka wale vijana wanavyomfuatilia ukawakomesha. Sasa mara ushike jiko, mara ushike.
Sawa. Mama, mimi nishasema kwamba leo patachimbika.
Na hiyo ndo. Yaani ndo kuchanganyikiwa hivyo. Mwanangu, kweli utaweza huko? Vita hiyo utaiweza? Mimi sielewi hapa kinachoendelea kwa kweli.
Hivi? Wewe ulikuwa wapi?
Nilimwaga mama.
Aha. Sawa. Kwa hiyo ukiomba ruhusa ndio unatakiwa ukae kutwa nzima huko. Uzurure kutwa nzima ndio urudi mpaka saa hizi. Kweli?
Kwa hiyo kuna shida gani?
Sawa. Hivi umenisahau?
Sijakusahau lakini nakutambua.
Nakuuliza umenisahau?
Sijakusahau lakini nakutambua.
Ah. Sawa sawa. Najua unanitambua vizuri lakini bado sijawahi kukushika. Sijawahi kukufinyanga bado. Kwa sababu mimi habari zako nimezipata zote.
Kwa hiyo
Wewe kwa mimi kwa hiyo wewe? Hivi haujui mimi ni mwanajeshi wa aina gani?
Kwa hiyo.
Aha, sawa. Wanipandishe majini? Nakwambia nipandishe majini. Oh, ho. Ni hivi, natoa sheria zangu za nchi. Ndani ya hii nyumba. Kuanzia leo hautakiwi kutoka humu ndani pasi na ruhusa.
Humu ndani?
Labda uwe na namba ya NIDA unaweza ukatoka, uwe na barua ya mjumbe au mwenyekiti yenye muhuri nge, sawa? Au uwe na barua ya uhamiaji uje nayo hapa, au barua ya maombi ndani ipitie vizuri.
Hilo tu. Hilo tu.
Ndio hilo tu.
Sawa.
Nadhani tumeelewana.
Sawa, nipo ndani.
La sivyo nitafanya kitu ambacho dunia itaniona mimi mtu mbaya. Hasa katika vita ile ya pili ya dunia. Umeona nilivyofanya mle ndani? Haya ndani.
Haya.
Ndani. Usitoke.
Haya.
Nimesema tutakaje watu ambao hatuna akili bana. Sisi familia kubwa. Mamangu kapitia jeshi na mimi mwenyewe vile vile mgambo eti mgambo. Ili field force. Hatuwezi kuzalishana hivi. Mambo gani haya?
Ah, bwana Morgan Fire.
Ndio.
Mimi hapa bwana nilikuwa nakutafuta wewe hapo.
Ah! Anu unanitafutaje kwani nyumbani upajui?
Nyumbani nafanyua nimekuja mara kuja wewe sikukuti.
Yaani shida yako wewe unakuja pale bila taarifa.
Mimi pale nimekuja nimekuona uhuri kubwa kama la TRA liko pale kwenu.
Bwana bwana, wewe shida yako wewe dogo, unakosa maarifa. Ni taarifu, ni taarifu. Ukija ni taarifu basi mimi unanikuta nyumbani. Haya, nipange basi.
Na taarifa kwamba kamanda kaja na kutafuta sana kuanzia juzi kaja na kutafuta.